Yes, karibu kwa mara nyingine tena watazamaji walo linapatikana mahali hapa, na kwa siku ya leo tuko Bujumbura kabisa. Ni mahali fulani ambako kunapatikana show ya Vanny Boy from Tanzania. Hapa panaitwa Source du Nil, lakini pia pana wastaa tofauti tofauti ambao wametokea sehemu tofauti pia kama jinsi unavyoona. Siku ya leo nipo kwenye exclusive interview na Achillian from Congo kule Uvira, na hisi wale ambao sio ngeni sana kwa upande wao wanaelewa kitu gani ambacho ninachokimaanisha. Blaza za saizi kama lakini performance yako kidogo tumeona ina vibe kubwa sana.
Safi sana. Ya.
Wewe ulijiandaaje kwenye kuhakikisha unawainua mashabiki kama jinsi ulivyofanya?
Nimejiandaa kikawaida, sema ndo mashabiki wamejiandaa zaidi yangu kwa sababu walikuwa na hamu wanishuhudie tena Burundi baada ya siku nyingi sana ambazo nilikuwa siku hapa. Yeah.
Kabisa eti. Katika performance ambazo tumeziona kila msanii amepewa nyimbo tatu ikiwa sijakosea.
Yeah.
Wewe kwa upande wako hichi kitu labda cha kupewa track tatu za kuperform umekichukuliaje?
Ni vizuri sana, c'est très professionnel parce que tuko kwenye show ya Rayvanny na tumechaguliwa kama wasanii ambao tunaweza kuprove hata kwa nyimbo moja.
Kabisa.
Kwa hiyo haikuwa lazima kufanya nyimbo nyingi sana. Nimshukuru Mungu kwa hizo dakika, nimshukuru kwa shabiki kwa vibe.
Kabisa. Upande wa wasanii ambao wametokea Kongo, Uvira, wewe Achillian, lakini pia amekuwepo ndugu yetu Sapolo Gwano. Ni nyinyi wawili tu ambao mmepata nafasi ya kuja, kuna wengine ambao wameshirikishwa hawakuja?
Mimi sijui mkataba wangu naujua binafsi. Wamenipigia simu wakasema natakiwa niwepo sana kwa sababu mashabiki wengi wana hiyo shauku ya kuniona Burundi. Tukafanya contract wakanipa hela yangu, basi kuhusu wengine mimi sijui.
Kabisa. Sio kama na enzi akina Vanny Boy ni watu kidogo ambao wamepiga hatua zaidi yenu. Unahisi labda inakuwa inaongeza kitu gani kwa upande wenu?
Kwanza experience, alafu pili inaongeza upendo kwa sababu hii show ni ya kimataifa. Imagine nawakilisha Kongo hapa. Kuna wasanii wa Burundi, msanii wa Tanzania, ma DJs wa Tanzania na mimi wa Kongo. Mtu anajifunza vitu vingi sana na hiyo ndio kitu mnakutana na watu wengi. Yeah.
Yes, lakini pia Achillian ni mmoja kati ya wasanii ambao wanashindanishwa sana na wasanii wengine. Kuna track ambayo ulifanya na mshikaji ambaye ametokea pande za Kalemi kule. Sikumbuki jina lake vizuri. Hivi anaitwa nani yule mshikaji?
Sikumbuki. Nilifanya na Sharkis Boy.
Eh, kabisa yule jamaa.
Yeah.
Ile track kidogo imeenda mjini Kigoma kule watu wanaisikia Tanzania na pengineko. Ile ngoma kwa namna moja ama nyingine kuna watu ambao wanadai kuwa nyimbo fulani ambayo imewakutanisha kwa lengo kuu la kutaka kuonesha uwezo wenu wewe na Mr. Gave, labda kuna kitu ambacho kipo kama ushindani fulani. Wewe kwa upande wako pia hichi kitu unakizungumziaje mara nyingi? Watu wakidai kuwa ni ushindani fulani ambao walitaka watu waone nani ambaye ni mkali.
Kuhusu ushindani, sehemu zote kunatokeaga ushindani kwa sababu inaomba kuwa namba moja afu namba pili, namba mbili.
Okay.
Kwa wanaoshindana kwenye game au kwenye tasnia fulani haimaanishi kwamba wana level moja. Depuis mimi niingie mkareo musical, najua niliwezaga proof, nilikuta wasanii ambao wameshachukua award mara tatu mfululizo, wameshaandikisha historia, lakini kwa mwaka mmoja nikachukua tuzo nyingi sana. Kwa kushindanishwa on one way ni ukosefu wa heshima, kwa sababu kuna Diamond anafanya vizuri sana Tanzania, kuna wengine wanalala, ila akitokea kushindanishwa inaonekana hata sometimes anashindanisha na Harmonize, msanii ambaye alitoka kupitia mashauri experience ya Diamond. Kwa hiyo kushindanishwa mimi naona something like kawaida, kwa sababu ndio maisha hiyo, lakini mimi kwangu ni kosa la jinai, kwa sababu siku baada ya siku naonesha utofauti wangu, wawashindanisha wasanii wa vile na wengine. Mimi ni best evolved artist in Burundi twice. Mimi ni artist wa R&B wa Kivu nzima, ni best artist wa Kivu nzima. Kwa hiyo kama kuna msanii Uvira ambaye ameshawahi kuchukua hizo tuzo, ana haki ya kushindanishwa na mimi, kwa sababu hakuna. Waache kufanya makosa, wanaharibu game.
Kabisa.
Ndio.
Unahisi labda kushindanishwa na Mr. Gave kidogo inakuwa na kuvunjia heshima au?
Inachangamsha game tu, kwa sababu game inatakiwa vitu viwe kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kabisa eti.
Ndio. Na ndio kitu muhimu zaidi.
Labda kabisa eti.
Yeah.
Kitu gani ambacho labda kimekupa hamasa kwa upande wako kipindi una perform Bujumbura hapa ugenini?
Vibe na jinsi watu walikuwa wanataka nitoke ku podium, yeah.
Okay. Kabisa.
Ndio.
Yes, Achillian ni moja kati ya wasanii ambao kidogo watu wanawakubali sana.
Yeah.
Tukiwa nyumbani Kongo, hata hapa ugenini Bujumbura pia watu wamekukubali. Unahisi labda hii inakuwa inatokana na nini? Uwezo wako wa kuperform na nini?
Kizuri kinajiuza. Sidhani kwamba kwenye point nitaongea sana, oh mimi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Kila mtu anataka kitu kizuri kwa kutumia chakula. Ukiona kuku, ukiona nyama ya kuku na mapondo, kila mtu iko na guu yake.
Kabisa.
Me kuko hiyo chakula ya brands, hata kuko mafoto anasema hii ina style, hii ina style.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Yes, kwenye ile track yetu ambayo tumefanya na mshikaji ambaye ametoka Kalemi, inaitwaje tena hivi?
Pita pita.
Pita pita. Kidogo kuna watu ambao wamedai kuwa ile melody kidogo ya Kirundi, yani Kiswahili ambacho umekiimba wamekielewa, ila melody fulani kama ya Kirundi hivi, ni kweli?
Sio Kirundi, ni Kiswahili ya Katanga.
Okay.
Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Hebu tupige hata freestyle kidogo yani please.
Sijui sema kelele kama tena nini.
Fujo itatusumbua.
Kumbe kwa nipendaka ukinitumia kama passport ufike kwa mpendaye nipendaka.
Okay. Yes, asante sana kwa muda wako brother. Yes, tumefurahi sana.
Nashukuru sana. Merci, félicitations.
Kabisa. Yes, tunataka sana.
Asante.
Mtazamaji wa mimi naitwa HBOG na siku ya leo tuko Bujumbura hapa Source du Nil na tumejaribu kuongea mawili matatu na mshikaji hapa Achillian. Asante sana kwa muda wako.